Jadu. Unanielewa? Jadu shamalizana kicha. JKT Queens nimewaona hawana uwezo wa kutufunga sisi. Wana mchezaji gani mkubwa? Yule aliyetu tumemtoa Kenya. Unaelewa? Striker bora wa Kenya msimu uliopita tumeweka kwetu sisi. JKT Queens wana nani? Tuliwapa Mina Bilali, baadaye Mina Bilali amekuja Simba wango. JKT hana wachezaji bora kuliko sisi. Kama wanabisha, kweli kama wanabisha, waje finali. Sisi tunawaomba waje na mgambo wao kushangilia.
Mwalimu, kipa wenu kafuta penalti tatu. Kazi meza.
Sasa yule utaunambia na Kamara nani bora? Yule na Kamara nani bora?
Nani na Kamara?
Nani? Kipa wangu mimi wa Yanga Princess na Kamara ni bora? Sifanye masiala. Yule sio kipa likijali minajaa hivi gono na dogo. Fat Dancer akaangalia hivi kaona jitu limejaa. Ndio muda mwafaka nyie waandishi mfanye compare and contrast, linganisha tofautisha. Mchukue kipa wangu wa Yanga Princess alafu mfanishe na Kamara. Angalia Kamara penalti zozidaka na yule na ile nyanda langu. Ile ni shida. Lingekuwa ligi kuu ya wanaume huko. Timu ndogo ndogo kama sio Simba sio nani ya JKT nini, linaanza lile kipa lile. Sio kama na wadharau, ninasema ni ukweli. Yaani ubora wake ambao nao wamewazidi makipa wengi.
Mwalimu, imeonekana wachezaji wa Yanga penalti kama vile walikuwa wanasuasua kwenda kupiga. Zile saba za
Sio kusuasua. Penalti zina taratibu. Kocha anaandika. Wanaanza nani, anafuata nani, anamalizia nani. Ni taratibu tu. Kwa alikuwa amechanganya nani ambaye ataenda kupiga, baadaye ameenda kupiga, ni zile. Ni utaratibu duniani kote. Penalti 5 zimeenda, tumeshinda penalti 4, 3 2 tumekosa, baadaye 1-1 tumewatia. Kama kaida yao. Sema wao wanaumia kwa ubora wa yaani wanaumia. Yanga ni bora Yanga Princess, Yanga ni bora timu ya kubwa wanaume, Yanga ni bora timu kubwa ya vijana. Hawana kichaka cha kujifichia msimu huu. Hapo amekuja Mo Dewji yupo. Si Simba au mkurugenzi wa Simba ni nani? Bodi ya mkurugenzi wa Simba ni nani?
Kila bodi ya kurugenzi.
Ni nani? Ndio yupo. Yaani Mo Dewji amekuja, amevuliwa ngao jamii, ameshika nafasi ya 3 msimu huu ya wanaume, na hakika anashika nafasi ya 3, na vijana anashika nafasi ya 3. Mo amerudi chini ya Mangungu, amekuwa bingwa. Amekuwa bingwa Simba Queens msimu uliopita ngao jamii, amekuwa bingwa ngao jamii ya wanaume, sio elewa? Yaani ukimchukua Mo na Mangungu, Mangungu ni bora kuliko Mo. Kawaambia wana Simba. Shukrani. Karibu tena.
Na ufundi bora kweli kweli, na matunda leo yameonekana. Matunda ya mwanga mpya wa kuipata Yanga Princess tishio msimu huu imeonekana. Tumekwenda kumshona vizuri leo huyu binti, na naamini hawa waliokuja leo kuwasindikiza wote watakuwa wameondoka na ujumbe wa kwenda kupeleka kikeni inshallah.
Siri ya ubora huu ambao tumeuona kwa Yanga ni nini nyuma yake?
Siri ya umoja huu ni maumivu ambayo watu hao walisababishia muda mrefu. Hii timu wanayanga kila siku walikuwa wanasema kama Yanga Princess hivi kama imetengwa hivi, Yanga Princess kama nguvu haiwekwi hivi, na kila siku watu tukiingia tunaangukia pua. Tukasema msimu huu tuje tofauti. Usajili ambao umefanyika hapa nafikiri wenyewe mmeona quality. Tulienda kumwangalia Djigui Diarra quality yake, tutampata wapi binti mwingine Afrika mwenye quality ya Diarra? Tukampata. Umemwona Diarra yule? Yule hata wafanyie press watu 8 angeweza kutoka na mpira na akasogea nao mbele peke yake. Na hata wakati tunakwenda kwenye penalty aliwaambia wenzake, nyewe tulieni, hawa hata wapige penalty ngapi leo na kazi nao. Lakini mmemuona Harriet pale mbele, bonge moja la striker, bonge moja la striker yuko pale mbele. Hapa kwenye midfielder tuna Pacome Zouzoua. Hivi mlimuona vizuri? Tuna Pacome Zouzoua. Yaani unajua shida kubwa ya hawa Panyarodi, wakati sisi tunajenga timu yetu, wao walikuja kuchukua wachezaji wetu ambao sisi tulishawashtukia kwamba sisi tunakwamia hapa, tukawapunguza baadhi ya mastaa wa msimu uliopita, alafu wao wakawakimbilia pap kwamba ndio wanakwenda kujenga timu yao, kumbe wamekwenda kubomoa. Sisi tumekwenda kutafuta watu bora. Yaani huyu Pacome Zouzoua ambaye mmemuona leo, hakuna anayemfikia kwa ubora kwenye hii ligi yote ya wanawake, hamna midfielder namba 10 kama yeye. Sasa ukiangalia quality hii ndio quality ambayo tuliidhamiria kuja kudominate mpira wa wanawake. Yaani msimu huu hakuna faraja. Maana ndio faraja pekee walikuwa wanaitegemea hii. Tukiwakanda kiumeni wanaamkia kikeni. Sasa mwaka huu hakuna faraja. Tunachukua kiumeni, tunachukua na kikeni. Hapa nimemwambia kocha Edna kama inawezekana, ni vile si kanuni zitatubana. Sisi tusingekuja Jumamosi. Kimsingi sisi tusingekuja kucheza. Yaani tushamaliza jambo letu. Sisi tutaka tumshone tu huyu. JKT hawezi kuwa mpinzani wetu. Huyu ndio mpinzani wetu. Yakacheza na nani? Nimekaa pale na CEO wa JKT pale, Bin Kazumari pale, anatetemeka. Anatetemeka, anasema hii booster ya Yanga tofauti nilivyokuwa naiwazia. Tukamwambia unasemaje? Mshuhuri unayo? Maka funga sio timu gani, sio siasa sio wale.
Wao tumeshachoka ndio kupiga goli 7, tukamwambia subiri, sisi tunamshona huyu alafu tutuambie tuje. Sasa kwa sababu amerukaruka pale, Jumamosi tubidi tuje hapa tumshone na yeye.
Ali, kwenye dabi nyingi kocha pekee mwenye historia ya kuifunga Simba ni hii ikoje?
Na Lema, yes. Na ndio maana wakati fulani ambapo ilibeba timu yetu changamoto zikawa zikitokea, na hii mkae muelewe vizuri, sio kwamba klabu ilifikia hatua, hata taarifa ile ya kuondoka tuliandika vizuri kwamba tumefikia makubaliano ya pande mbili. Kocha alikaa muda mrefu na akaona anahitaji changamoto nyingine mpya aweze kujiimarisha zaidi. Baada ya kutoka pale alienda darasani. Nafikiri ndio kocha pekee ambaye CV yake kwenye mpira wa wanawake ni kubwa kwenye level ya vilabu. Huyu kocha lakini pia amefundisha cup ya wanawake under 17, alikuwepo kwenye timu kule ya taifa, ana uzoefu mkubwa wa mpira wa wanawake. Akaenda pia kwenye soka la wanaume biashara akafundisha, alafu amerudi. Kwa hiyo amerudi akiwa mpya na maarifa mengi zaidi. Ndio maana hii mechi mimi nilikuwa namwambia kocha, wewe usiongee kwanza, tulia, andaa timu yako, tutaongea sisi tukikutana nao hawa tarehe 2. Na leo Mwenyezi Mungu ametujalia tumeweza kushona midomo. Wameondoka hapa kimya, hamna hata tikisi. Hatuna shida sisi ya ubingwa, tuna shida ya kumshona huyu na tushamaliza.